Joshua 24:15. But if it doesn't please you, hii ni madhabahu ya jamii. If it doesn't please you to worship the Lord, choose for yourselves today the one you will worship, the God of your fathers worshipped beyond the Euphrates River, or the gods of Amorites in whose land you are living. But as for me and my, we shall worship the Lord. Madhabahu ya kijamii. Jamii nyingi hazina madhabahu ya kwamba mnaweza omba pamoja, mnaweza kuwa na siku yenu ya kuomba. Sasa kama kuko na watu wako nje wanajua ya kwamba wanataka kuja nyumbani on Saturday because wakati huo ndio siku ya hiyo jamii ya kuomba. Haleluya! Nimesikia watu wanaombanga hata kama waliolewa, ni kwa sababu katika jamii yao on Thursday ilikuwa siku yao ya kufunga, na hata baada ya kuolewa wanaendelea. Haleluya! I know I am preaching. Madhabahu ya jamii ya kwamba mko na siku kama familia ya kuomba, mko na siku ya kufunga. Oh my God, mko na siku ya kusoma neno, mko na siku ya kuomba pamoja, and again you pray together every other time. Madhabahu ya jamii. Na wacha nikwambie, kama mko na madhabahu kwenu, jamii yenu it will stand out from others. There will be a distinction between your family and others, kwa sababu mmejengea Mungu madhabahu. Naye mwovu shetani anajua, anafanya mkosane ya kwamba you cannot speak in one voice, you cannot have one purpose and one mind, ya kwamba watu wametawanyika. Haleluya! Lakini naomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kwenu mtajengea Mungu madhabahu ya kijamii. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hata wanakula meza ya Bwana as a family. In fact, and again, katika madhabahu ya jamii, hapo ndio mna decide. Hapo ndio mna decide. I was glad. Psalms 122. I was glad when they told me, let us go into the house of God. And again, wacha niseme madhabahu ya kibinafsi na madhabahu ya jamii yote ile iko climax, zote zinamalizia kanisani, kwa sababu lazima kuwe na priest. Hata kama uliomba peke yako, mchungaji ndiye atacommand baraka. Hata kama mliomba mkiwa jamii, mkikuja kanisani ni mchungaji atacommand baraka, na inakuwa rahisi kama yule mtu amesomea mtihani. Mtihani ukija anapita tu kwa sababu anajua answers. Kama mmejengea Mungu madhabahu as a family, mkikuja kuombewa mnapokea haraka kuliko ile familia imepaukiwa. Ukiwa mtu binafsi kama Hana na umejengea Mungu madhabahu yako kibinafsi, ukikuja nikuombee unapokea haraka kwa sababu wewe umesoma, ni kufeel tu. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajitayarisha. And I rejoice with those who say to me, let us go to the house of God. Katika madhabahu ya kijamii mna decide tutakuwa tukienda kanisa fulani, tutakuwa tukitolea Mungu dhabihu zetu kama Hana, Elikana na Penina. Nyinyi mna decide kudedicate watoto wenu, oh my God, kufanya harusi, kufanya a wedding anniversary. Nyinyi wenyewe mmedecide kudedicate vitu zenu kwa Bwana. Hapo ndio mnadecide, na hiyo jamii inatambulikana mbinguni. Imejengea Mungu. In fact hata mwovu shetani hawezi wakaribia, na hata wewe unajua hivyo. As a family ni jamii inamwabudu Bwana, kama ya Mary na Joseph, kama ya Hana na Elikana na akina Penina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ya Jacob, ya kwamba aliwaambia twende tukajengee Mungu madhabahu. My friend, kama mnataka laana zivunjike kwenu, lazima muinulie Mungu madhabahu kwenu nyumbani. Ni mahali mko na room, na nimeona kuna mtu alinipeleka kuona nyumba, nyumba imeisha, ilikuwa mzuri sana. Nikaona one room inakaa si zingine, ninazunguka, ananizungusha vile ame architect ndiye amechora. So namuuliza, na hii inakaa funny, inakaa aje? Akaniambia ni mama mwenye hii nyumba aliniambia nimtengenezee hivyo, hapa ni mahali pa kuomba. Pigia Bwana makofi. Hey, pigia Bwana makofi. Sijui kama kwenu kuna mahali hata kama ni single room mnapigia Bwana magoti. Usiseme mambo ya nyumba kubwa. Si wewe unalala na unatoshea. Yes. Hata hapo, hapa unaweka caution. Hapa my friend, hata wewe unaona hiyo, unaona vile Mungu anaweza sikia. Haha nĩho twĩturagia ndu kuhoya ciana igĩthiĩ kĩroko, mũthuri agĩthiĩ kĩroko. Oh my God, bibi akienda asubuhi hapa na mna anoint.
Na mnakuwa na madhabahu. Hiyo jamii hata mwovu shetani hawezi karibia kwenu, na hawezi karibia watoto wenu, na hawezi kuwakaribia, na laana zitavunjika. There is no way mnaweza kaa na laana kwenu mkiwa na madhabahu ya kijamii. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo, that is the gospel that saves. Na unasema amen. Wengine wanaenda to an extent of breaking the bread together. Na nimekuambia wengine hata wanaenda home that day kwa sababu wanajua hiyo ndio siku ya kuomba. Na wengine wanajua hiyo ndio siku ya kuomba. Kuna mama alikuja kuhudumia wamama hapa. Sijui kama Mrs. Zekaria.